Karibu katika kipindi chako pendwa cha kilimo, na hii ni DMENDTV, tuweze kufahamu kilimo kile cha kahawa. Kahawa ni miongoni mwa zao ambalo linafanya vizuri sana kibiashara, na mara nyingi mataifa mengi yamekuwa yakipata mapato makubwa kupitia kahawa ambayo inalimwa katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia ni zao ambalo kiasili kabisa lina faida. Lakini pia asili ya kahawa ni nchi ya Ethiopia, ama tunasema zao hili liliweza kutambulika ama kugundulika, asili yake inapatikana huko Ethiopia, ndipo ikaanza kusambaa kutoka Ethiopia na kwenda hadi India, Uturuki, Italia, Uingereza pamoja na Afrika ya Mashariki. Kwa nchi ya Tanzania kahawa huwa inalimwa maeneo mengi sana ambayo ni tofauti tofauti, hasa hasa maeneo ambayo yanakuwa na miteremko kama vile milima ya Kilimanjaro, kusini mwa mlima Meru, nyanda za juu Ngorongoro, lakini pia miteremko ya milima ya Uluguru kaskazini mwa mkoa wa Mara, hususan wilaya ya Tarime. Mkoa wa Kigoma pia wilaya ya Kasulu pamoja na Kibondo nako pia zao hili linalimwa. Mkoa wa Mbeya wilaya ya Rungwe nako pia zao hili linalimwa. Zao hili la kahawa linafanya vizuri. Lakini pia ukiachana na hiyo, Mbeya kama Mbeya, Mbozi pamoja na Tanga na maeneo ambayo yanakuwa na miteremko ya milima ya Usambara nako pia zao hili la kahawa linafanya vizuri sana. Lakini pia kwa nchi ya Kenya zao hili la kahawa linalimwa maeneo ya Oldonyo Sabuk, lakini pia Machakos ni sehemu ambazo wanalima sana kahawa, lakini pia Nakuru pamoja na Rift Valley ni maeneo ambayo kimsingi kahawa inaweza kulimwa kwa wingi zaidi, ama tunasema kwa kiasi ambacho kinakuwa ni kikubwa. Lakini pia kwa nchi ya Uganda pia hulimwa maeneo ambayo yanakuwa yanafahamika kama vile Bugisu, milima ya Elgon, Kigezi, Ankole, Toro pamoja na Nile. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo kimsingi kahawa inalimwa. Sasa tuweze kufahamu vitu ambavyo kimsingi vinahitajika ili kahawa iweze kustawi, tukianza na mvua pamoja na mahitaji ya maji kiujumla. Kwanza kabisa, kahawa huwa inalimwa maeneo ambayo yanakuwa ni ya kitropika, yani kunakuwa na mvua ambazo zinakuwa zinanyesha mara kwa mara, ama tunasema asilimia kubwa kunakuwa na angalau ya unyevu unyevu katika udongo. Lakini pia kwa upande wa joto, kahawa huwa inahitaji nyuzi joto isiyopungua centigrades 17 hadi 23. Hii inafaa sana kwa ukuaji wa kahawa, lakini pia kahawa huwa inahitaji kiasi cha mvua kisichopungua mililita 1500 hadi mililita 1200, na hii ni kwa zaidi ya miezi 8. Kwa hiyo ndani ya miezi 8 basi mvua inatakiwa iweze kuwa ikinyesha kwa kiwango hicho. Lakini pia kahawa ni miongoni mwa mazao ambayo huwa hayahitaji sana jua kali, ama tunasema mara nyingi inatakiwa unapolima kahawa ama unapoanzisha zao hili la kahawa, jitahidi sana kuhakikisha katika shamba lako unajaribu kupanda hata miti ama migomba, kwa sababu ya kuweza kuzuia baadhi ya miale ya jua ambayo kimsingi inaweza ikaathiri, kwa sababu jua likiwa kali sana kahawa huwa inaathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hakupaswa uweze kuchanganya baadhi ya miti ambayo kimsingi miti hiyo inatakiwa isiwe ni ile mikubwa sana ama ile ambayo inasambaa na kusambaza mizizi katika shamba. Hapana, inatakiwa ni miti ambayo kimsingi itakuwa ni ya kivuli tu asilia, lakini pia isiyokuwa inasambaza mizizi yake. Unaweza ukachanganya na migomba, na ni vizuri kwa Kilimanjaro hiyo inafanyika sana, ama nyanda za juu kaskazini huwa wengi wanafanya hivyo, wanachanganya kahawa pamoja na migomba ndani yake. Lakini pia kwa upande wa udongo, kahawa huwa inastawi vizuri sana kwenye udongo ambao una pH, ama tunasema hichi ni kiwango cha alkali pamoja na asidi. Ni kwamba inastawi kwenye pH ya 4.5 hadi 5.6. Hii inakuwa ni nzuri zaidi, lakini pia udongo huo unatakiwa uwe ni udongo wenye asili ya volkano, ama udongo ambao haujawahi kulimwa mara kwa mara, ama tunasema udongo ambao kimsingi bado una mbolea, ama ule udongo kihalisia kabisa unakuwa na rangi ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kahawa. Kwa hiyo unakuta labda pengine kuna mbolea asili, mbolea ya wanyama, samadi na vitu vingine kama hivyo, inakuwa ni nzuri kabisa.
Lakini kwenye upande wa kuandaa shamba la kahawa, kimsingi kabisa hatua ya awali hakikisha kwanza shamba lako ni safi. Baada ya kuhakikisha shamba lako ni safi, lazima pia uhakikisha kwamba hakuna mawe mawe ama vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni changamoto kwa zao hili. Lakini pia inatakiwa uweze kuandaa mashimo makubwa makubwa. Yaani tunasema kama unahitaji kuweza kupanda shina sehemu katika shimo, mashimo yako kwanza inatakiwa yaweze kuwa makubwa kiasi, mfano kama vile mfuniko wa ndoo kubwa kwa shina moja. Mfuniko ule wa ndoo kubwa upana ule, basi ndio inatakiwa iliwe ni shimo la mche mmoja wa kahawa. Ina maana hapo kuna vitu vya kuzingatia, lazima pembeni humo utaweka samadi, utaweka na vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni chachu ya kahawa hii kuweza kustawi, ama mbolea kama vile phosphorus inaweza ikawa inatumika, ama baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kahawa hii inaweza kustahimili vizuri. Lakini pia kwenye upande wa hekari moja, basi mashimo makubwa makubwa unaweza ukaweka mashimo kwa kukadiria haraka haraka, lakini hii haimaanishi kwamba ni kipimo ambacho ni sahihi, kwa sababu huwa inategemeana na ukubwa wa sehemu ambayo pengine utakuwa nayo, ama tunasema upana wa sehemu ambayo utakuwa nayo. Kwa kukadiria kwa upana ama tunasema kwa kwenda kufata unyofu wa shamba, ni kwamba mashimo yanakadiriwa yaweze kuwa si chini ya 20. Ukipima kwa mfuniko ule wa ndoo basi yanakadiriwa yaweze kuwa si chini ya 20. Lakini pia ni vizuri ukaweza kuchanganya na migomba. Ni vizuri ukatanguliza kwanza labda vitu kama vile migomba kwa ajili ya kivuli, ama miti fulani kwa ajili ya kivuli kabla hujaja kupanda hii kahawa yenyewe, kwa sababu ya kuzuia miale hii ya jua ambayo kimsingi inaweza ikawa ni hatarishi ama inaweza ikawa ni sumbufu katika zao hili la kahawa. Lakini pia nafasi ya kupanda ni urefu wa usiozidi mita 3 kutoka sehemu ambapo kuna shina moja hadi sehemu ambapo kuna shina lingine. Ina maana hapo katikati utapanda basi hata hii migomba ama miti ambayo kimsingi inakuwa sio ya kusambaza mizizi, kwa ajili ya kuweza kuzuia usambaji wa mizizi ambayo inaweza ikaathiri zao letu la kahawa. Lakini pia kwa upande wa hekta moja ama tunasema hektari moja ya shamba, inatakiwa iweze kupandwa kiasi cha mimea ama miche isiyopungua 1280. Hii itakuwa imependeza zaidi. Lakini pia miti ya vivuli kama vile leucaena basi inaweza ikatumika hapo, ama migomba kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kubalance vizuri mazingira namna hiyo, lakini pia kupunguza kiwango cha jua ambacho kimsingi kinaweza kikaathiri. Mbolea ambayo inashauriwa ni mbolea ya asili kabisa, lakini pia udongo ambao unatakiwa uwe ni udongo ambao una rutuba ya kutosha. Kwenye upande wa mbegu, kwanza kabisa unashauriwa kuweza kutumia miche ambayo tayari imeandaliwa kwenye vifuko maalum. Yaani hii inakuwa ni miche, kwa sababu hatuwezi tukapanda mbegu ya kahawa kama mbegu ya kahawa tukaipeleka shambani moja kwa moja bila kuweza kuangalia labda hii mbegu ina changamoto fulani ama magonjwa na vitu kama hivyo. Lazima iweze kupandwa kwanza kwenye vifuko kama vile miche, inafahamika kama vile miche, ndipo utaipeleka shambani kwa kuhakikisha kuna vigezo vyote kama vile majimaji ya kutosha ama unyevunyevu, mbolea iwepo ya kutosha na mazingira ambayo kimsingi yanaweza yakasababisha zao letu likawa vizuri. Sasa baada ya kuweza kuweka shambani, miche hii mara nyingi huwa inakuwa kadri jinsi ambavyo mawiki kadhaa yanapita, na ndani ya wiki 3 lazima uweze kuhakikisha unafanya palizi ama tunasema unaondoa baadhi ya vitu ambavyo kimsingi havitaki kama vile majani na vitu kama hivyo. Lakini pia utakuwa unaendelea kufanya hivyo hadi pindi ambapo kahawa yako itaweza kuwa na mashina makubwa kiasi ambacho inaweza ikajitegemea vizuri. Lakini pia kwenye upande wa kuvuna sasa, baada ya kahawa kuweza kukua vizuri na kuweza kustahimili vizuri shambani, ni ndani ya miezi 8 hadi 9. Kwa hiyo ndani ya miezi 8 kwa mwaka au 9, hapo ni kipindi ambacho unaweza ukavuna matunda ambayo yanakuwa tayari yamekwisha iva, na mara nyingi huwa yanabadilika rangi kutoka kwenye ukijani kwenda kwenye nyekundu. Kwa hiyo utaweza kuona kahawa yako imebadilika baada ya kupata maua, inakuja inapata kahawa ambayo kimsingi inakuwa ni rangi ya kijani. Mwisho wa siku rangi hiyo ya kijani inaondoka inakuwa nyekundu, na baada ya kuwa nyekundu hapo sasa unaweza ukavuna. Na ni vizuri hata kama inakuwa imechanganyikana Bado na nyingine ambayo ni mbichi, ukaweza kuchukua ile ambayo inakuwa ni nyekundu tu, na inatakiwa uweze kuvuna matunda hayo katika hali ya ustaarabu. Yani hakikisha haubuguzi kahawa yako ama hauvunjivunji ama hautoi ovyo. Lakini pia yako magonjwa pamoja na wadudu ambao kimsingi wanaweza wakaathiri zao letu hili la kahawa, na mara nyingi ugonjwa ambao unafahamika kama chulebuni ama tunasema ugonjwa ambao unaweza ukafahamika pia kwa coffee berry disease ama CBD ni ugonjwa ambao kimsingi huwa unasumbua sana kahawa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanakuwa ni masumbufu, sasa kama ugonjwa wa chulebuni ama kwa jina lingine unajulikana kama vile coffee berry disease ama CBD. Huu ni ugonjwa ambao huwa unashambulia lakini pia unaenea kwa kasi sana. Kwa hiyo ugonjwa kama huu ukiweza kuingia shambani, basi kwa 90% ya mavuno ambayo kimsingi ilitakiwa uweze kuvuna kwa ubora, basi unakuta tayari kumesha haribika kwa mavuno hayo, ama tunasema mavuno hayo yanakuwa yamekwisha pungua. Kwa hiyo ugonjwa huu unakuwa na hali fulani ya kuweza kupenda mazingira yale ya unyevunyevu sana, lakini pia hali fulani ya baridi, kwa sababu huwa unasababishwa na vimelea ambavyo vinakuwa na asili ya fangasi. Kwa hiyo dalili ambazo utaweza kuziona za ugonjwa huu ni kwamba maua yanapochanua, basi unakuta pengine yanaanza kama vile kuwa na rangi ya tofauti na ilivyokuwa kawaida, lakini pia punje zinaweza zikawa ni changa, lakini pia zinakuwa ni laini sana. Ama punje hizo zinakuwa pengine ni ndogo, lakini zikaashiria kuweza kuiva, ama zinakuwa zimeruka stage ile ya uendaji halisia kabisa wa zao letu. Lakini pia ni kwamba unakuta baadhi ya maeneo ambayo yameshambuliwa kama vile maua ama baadhi ya maeneo kama vile majani, basi unakuta yanaanza kuanguka chini, lakini pia kunakuwa na vidonda vidonda vyeusi ambavyo kimsingi vidonda hivi huwa vinaonekana kwenye matunda pindi ambapo unakuwa tayari umeshapata ile kahawa ambayo kiuhalisia inakuwa imeshajitokeza. Kwa hiyo jinsi ya kuzuia ugonjwa kama huu ni kupanda aina mpya ya kahawa ambayo inaweza ikastahimili maambukizi ya ugonjwa huu ambao unaitwa chulebuni. Lakini pia unaweza ukapunguza kivuli shambani kama kinakuwa kimezidi sana. Ni vizuri kuweza kuzingatia hilo, kivuli kinapokuwa kikubwa sana napo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kivuli kinatakiwa kiweze kuwa wastani kabisa. Lakini pia ni vizuri uweze kukata matawi kwa wakati pindi ambapo pengine unaona kabisa kahawa yako unahitaji pengine iweze kumea vizuri ama kustawi vizuri, kuna namna ya ukataji wa matawi, na hii ni kwa baada ya kila baada ya muda fulani, inaweza ikawa ni kila baada ya miezi kadhaa ama baada ya mavuno, ukawa unafanya huu utaratibu zaidi zaidi. Ukishavuna pale ukawa unafanya utaratibu wa kuweza kupunguza baadhi ya matawi ambayo kimsingi yanakuwa tayari pengine yamekwisha choka choka ama tayari yamekwisha kaa kwa muda mrefu sana. Lakini pia hakikisha unaondoa baadhi ya masalia ambayo kimsingi yanaweza yakawa yapo shambani, mfano kama vile matakataka na vitu kama hivyo. Labda kuna kahawa ambayo ilipita ilikuwa imeathirika, kusanya yale matakataka, choma moto kwa ajili ya kuweza kuzuia magonjwa kuweza kusambaa. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unakagua ama unatoa yale magamba ambayo yanakuwa katika mashina ama ule uchafu ambao kimsingi unakuwa katika mashina kwa ajili ya kuweza kuiweka kahawa yako ikiwa ni safi, lakini pia ikiwa katika hali ya ukuaji mzuri zaidi. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha unanyunyuzia kuvu ama kinga ambayo kimsingi inaweza ikazuia wadudu kuweza kuathiri ama baadhi ya changamoto ya magonjwa kuweza kuingia tena shambani. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha pia unajaribu kutafuta wataalamu ambao wanaweza wakawa ni washauri wako wazuri kabisa dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza yakawa ni tatizo. Lakini pia kuna ugonjwa wa kutu za majani, kwa lugha ya Kiingereza unajulikana kama vile coffee leaf rust. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao kimsingi pia nao unaweza ukawa ni changamoto kwa kahawa. Lakini pia huu ugonjwa ni kwamba unakuwa ni aina fulani ya fungus ambao huwa wanashambulia zaidi majani, lakini pia huwa wanazuia kukua vizuri kwa huu mmea pindi ambapo pengine unakuwa umeshaathiriwa na hawa fungus. Kwa hiyo unashangaa ni kitu ambacho huwa kinajitokeza Majani yale yanaanza kuwa kama vile na kutu, ukijani unakuwa unapungua. Lakini pia kwa sababu ya madhara haya unakuta muda mwingine punje zinaanza kuwa ni ndogo ndogo ama tunasema zinanywea na kuwa hafifu. Lakini pia kunakuwa na unyevunyevu ambao unakuwa umezidi kwa 80% pindi ambapo kivuli pia kinaweza kikawa ni kikubwa sana. Kwa hiyo ugonjwa huu pia unaweza ukaingia ama ukawa ni tatizo kuweza kusambaa kwa wepesi ama kwa urahisi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha pindi ambapo unaingiza zao hili shambani vizuri kuweza kuwashirikisha na wataalamu ambao kimsingi wanaweza kukushauri mbinu za kuweza kupata aina fulani ya madawa, aina gani ya mbolea utumie na vitu gani ambavyo uzingatie ili zao hili la kahawa uweze kuvuna kwa wingi ama kwa ubora. Na kahawa ni zao ambalo kimsingi lina faida sana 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 pindi ambapo utabahatika kuweza kuvuna madebe ya kutosha ama tunasema magunia kadhaa, hata likiwa ni gunia moja ama mawili ama matatu, uzuri yenyewe huwa inauzika kwa kilo. Sasa bei ya kilo ya kahawa inategemea na msimu. Kuna wakati ambapo kilo ya kahawa inaweza ikawa shilingi 5,000, kuna wakati ambapo inaweza ikapanda ikaenda hadi 10,000. Kwa hiyo huwa inategemea na msimu, wingi wa kahawa, lakini pia soko la kahawa linapatikana vipi ama lipo kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo inategemea na hapo, lakini kwa asilimia kubwa huwa haishuki chini ya shilingi 5,000 kwa kilo. Kwa hiyo ukiwa na kilo zako 100 basi unaweza ukapata hela nzuri sana. Inaweza ikawa ni milioni kadhaa ukawa umepata hela yako nzuri na safi kabisa, ama laki kadhaa. Kwa hiyo huwa inategemea na jinsi ambavyo soko litakavyokuwa limekaa. Kwa hiyo kikubwa inachotakiwa ni kwamba zao hili unapolilima usililime kama vile ni zao ambalo unalitegemea zaidi, ama tunasema ni zao ambalo kimsingi umeliingiza shambani basi unaliegemea hilo hilo, bali changanya na mazao mengine. Mara nyingi wanaolima kahawa wanashauri zaidi, unaweza ukachanganya na baadhi ya mazao mengine pamoja na kahawa umuhumu kwa ajili ya kuweza, kwa sababu inaruhusiwa kufanya intercropping ama tunasema inaruhusiwa kuweza kuchanganya na mazao mengine, nia na lengo pia ni kuweza kuleta kivuli. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kupata faida kubwa, ni vizuri unapolima kahawa hakikisha unachanganya na mazao mengine ambayo kimsingi na yenyewe yanaweza kawa ni ya biashara ama yakakusaidia wewe kuweza kupata faida kubwa kwa msimu na msimu fulani. Kwa hiyo kwenye miezi kadhaa unakuta unatoa kahawa, miezi kadhaa unatoa zao lingine, miezi kadhaa unatoa zao lingine. Kwa hiyo inatakiwa uende kwa utaratibu huo, lakini ukisema uegemee zaidi kwenye zao hili moja inaweza ikawa ni changamoto kwako, kwa sababu ndio kahawa ina soko kubwa sana duniani, lakini huwa inaendana na faida kulingana na soko jinsi ambavyo litakuwa ama msimu fulani ambavyo utakavyokuwa umekaa, lakini pia upatikanaji wake sokoni utakuwa vipi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa muda wako. Kipindi hewani kilikuwa ni kilimo. Najua umejifunza kitu, umeokota kitu hapo. Basi ni vizuri kwenda kujaribu kilimo hichi cha kahawa kama utaona kina faida fulani ama kama utaona kinaweza kikakuingizia chochote, basi ni vizuri ukaweza kuwekeza pia huku, kwa sababu inaweza ikawa ni njia yako ya kuweza kutoboa kwa namna moja ama nyingine. Niseme asante sana, sina la ziada. Bye bye.